Hii ni Mtoro TV.
Hamdaka ya Rabb, hamdan wa thanaa, hamdan wa jalala, hamdan wa ta'dhima. Nahnu la nuhsi thanaan alayk, anta kama athnayta ala nafsik, anta rabbul ibad, anta rabbul mustad'afin, anta sanadul ajizin. Ilahi laka ash-shukru al-jazilu ma'a ath-thana ala ni'mati al-islam ashrafu muqtana. Fajuduka fayyadun wa fadluka wasi'un wa 'afwuka marghun liman jara aw jana. Wa in ta'fu an dhanbin fasha'nuka hakadha, wa in rumta ta'dhibi wa qahri faman ana. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya leo itakuwa ndani ya topic isemayo mfuko wa fi sabilillahi accounts na faida zake. Mfuko wa fi sabilillahi accounts na faida zake. Ahbaba fillah, ni upi mfuko wa fi sabilillahi account? Unapotaka kuufahamu mfuko wa fi sabilillahi account ni upi, huo ni mfuko mama, ni mfuko mkuu, general account, katika kusimamia shughuli zote za umma wa Kiislamu, katika kutatua kero, changamoto zilizopo na zijazo za ummatul islamia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea General Islamic Account fi sabilillah, mfuko mkuu wa akaunti ya fi sabilillah. Mali zote ziwekwe humo, zihifadhiwe humo, zitiwe humo, ili kuleta harakati za Uislamu, kutatua huduma mbalimbali za Uislamu, kusaidia makundirika mbalimbali ya Uislamu. Huu mfuko ni lazima utambulishwe kwa Waislamu waelewe na faida zake. Mfuko wa fi sabilillahi account na faida zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Suratul Baqara 262 anaanza kutuelezea mfuko wa fi sabilillahi account, mfuko ambao katika kila msikiti duniani ni lazima uwe na account ya fi sabilillahi account, ni lazima uwe na kapu la fi sabilillah kwa yale matatizo ambayo ni strategic yaliyopangwa na kwa yale matatizo ambayo yanakuja kwa papo kwa papo. Waislamu hawatoyumba iwapo mfuko wa fi sabilillahi account utakuwa umejaa wakati wote. Sallu ala Muhammad. 262 Al-Baqara, Mwenyezi Mungu anasema mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wa wale ambao wanaendelea kuuchangia, wanaendelea kutoa mali zao fi sabilillah, katika mfuko wa fi sabilillahi account. Kamathali habba, faida yao wanaoipata ni kama vile mtu ambaye ameotesha punje moja katika ardhi. Kamathali habba, ni kama vile mtu ambaye ameifukia punje moja ya nafaka katika ardhi. Ambatat sab'a sanabil, ikaja ikaotesha punje moja mashuke saba. Punje moja ulioitoa katika fi sabilillahi account ikaja ikaotesha mashuke saba. Wallahu yudhaifu liman yasha, na Mwenyezi Mungu anamuongezea maradufu yule amtakaye. Kwa wale ambao wanaochangia mfuko wa fi sabilillahi account. Wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu ni mkunjufu na ni mjuzi. Hii ni aya ya kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza namna gani kheri walizokuwa nazo, faida wanayoipata wale ambao wanatunisha laila nahara, usiku na mchana, mfuko wa fi sabilillahi account. Huu ni mfuko mama, kama nilivyoeleza. Kuna mifuko midogo midogo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja kule katika Al-Maida. Alieleza innama sadaqatu lilfuqara, hakika pana vingine zaka ni kwa mafakiri. Alitaja magrupu manane yanayotakiwa kupewa zaka, grupu nane. Lakini katika yale magrupu manane, fungu moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitenga la zaka. Ile zaka inayotolewa katika magrupu manane, fungu moja Mwenyezi Mungu anataka liingie katika fi sabilillahi account. Sallu ala Muhammad. Katika yale magrupu manane alisema wa fi sabilillah, na fungu moja lipewe katika harakati, katika usimamiaji wa harakati mbalimbali za fi sabilillahi accounts, katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna mahitaji mengi, tuna huduma mbalimbali, hazikutajwa zote ndani ya Qur'an. Anapotujia hapa mtu akamuona imamu wetu Sheikh Abbas anahitaji kulipiwa ada ya university, hiyo ada haikutajwa ndani ya Qur'an, lakini hiyo ada inatakiwa itolewe katika fi sabilillahi accounts. Anapotujia mtu ana shida, anatakiwa kufanyiwa amaliyatul ijrahia, operation, upasuaji, zinatakiwa milioni 7. Pesa hiyo tunaipata wapi? Tunaipata katika fi sabilillahi accounts. Kwa hiyo mfuko huu ni mfuko ambao unatakiwa kutunzwa, unatakiwa kuenziwa, unatakiwa kuongezewa salio, na salio hilo linapatikana kwangu mimi na kwako wewe. Sallu ala Muhammad. Uislamu, twende tena katika Al-Baqara 195. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa maelekezo waumini katika kuhamasika na kuwahamasisha wengine kuchangia mfuko wa fi sabilillahi account. 195 anasema wa anfiqu fi sabilillah, wa anfiqu fi sabilillah, toweni katika fi sabilillahi account, toweni katika mfuko wa fi sabilillah, changieni fi sabilillah. Huwa mfuko wa fi sabilillah, watoto wakasomeshwe. Haya aliyozungumza Sheikh Abbas, wale wanaosilimu wasisomeshwe by chance, kwa bahati mbaya, kuwe na mfuko na vituo vimejengwa kwa ajili ya kuwasomesha watu waliosilimu. Sallu ala Muhammad. Mfuko wa fi sabilillah Unapokuwa umesheheni, umenona katika kila msikiti, katika kila taasisi, maana yake huduma mbalimbali zitawafika watu kupitia fi sabilillahi accounts. Kwa hiyo 195 Mwenyezi Mungu anatuelekeza waanfiqu fi sabilillah, toweni katika fi sabilillahi account, wala tulqu biaidikum ila tahluka. Fihi muqarana baina hataini alayatain, kuna mahusiano kati ya hizi aya mbili, hii fakra ya kwanza na fakra ya pili. Mwenyezi Mungu alipotuelekeza wa anfiqu fi sabilillah, toweni katika fi sabilillahi akaunti mali zenu. Kutotoa, kutochangia mfuko wa fi sabilillahi wa harakati mbalimbali za Uislamu, wa harakati mbalimbali za Uislamu. Tuna ardhi, tuna mali ya Waislamu inataka kupokonywa, tunatakiwa tuweke advocates, tuweke advocate, wakili katika mahakama. Tunamlipa kupitia pesa gani? Fi sabilillahi account. Sallu ala Muhammad. Tunamlipa kupitia fi sabilillahi account. Simamia kesi yetu, sisi Waislamu tunaendelea na shughuli nyingine. Sasa kutochangia mfuko ule, Mwenyezi Mungu anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msizitie nafsi zenu katika maangamivu. Mahusiano ya hii aya kati ya kwanza na ya pili, maana yake kutochangia mifuko ya fi sabilillah ni kujiingiza katika maangamivu. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, msizitie nafsi zenu katika maangamivu. Msipochangia, maana yake mmeingia katika ubakhili, na ukiingia katika ubakhili, maana yake umeiangamiza nafsi yako, umeitesa nafsi yako. Waanfiqu fi sabilillah wala tulqu biaidikum ila tahluka, msizitie nafsi zenu katika maangamivu kwa kutochangia mfuko wa fi sabilillahi account. Wa ahsinu, fanyeni wema, fanyeni uzuri kwa kuchangia mifuko ya fi sabilillahi account. Wa ahsinu fil infaqi fi sabilillah, fanyeni uzuri katika kutoa, kuchangia mfuko wa fi sabilillahi account. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya wema. Ndugu Waislamu, mfuko wa fi sabilillahi account una faida kubwa sana. Turudi katika Al-Baqara, angalia sura moja, ukiifanyia feasibility studies, upembuzi yakinifu, unaona namna gani katika sura moja Mwenyezi Mungu anatoa hamasisho anavouelezea mfuko wa fi sabilillahi accounts na faida zake. Anaeleza katika Al-Baqara 245, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, ni nani yule ambaye anamkopesha Mwenyezi Mungu kopesho lililokuwa zuri? Wewe unapochangia fi sabilillahi accounts, pale unamkopesha Mwenyezi Mungu. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani yule ambaye anamkopesha Mwenyezi Mungu mkopesho uliokuwa mzuri, hauna riba. Kisha fayudhaifuhu lahu adhafan kathira, fayudhaifuhu lahu adhafan kathira, kisha Mwenyezi Mungu akamzidishia adhafan kathira, akamzidishia marudufu yaliyokuwa mengi. Wewe Mwenyezi Mungu umempa 1000, umempa 10,000, Mwenyezi Mungu anakulipa malipo yaliyokuwa adhafa. Adhafa ni malipo ambayo kwenye calculation, kwenye kompyuta hayaonekani hesabu yake. Mswali Mtume Muhammad. Ukisikia Mwenyezi Mungu analipa adhaaf, maana yake ni malipo ambayo la tuaddu wala tuhsa. Hufika wakati Mwenyezi Mungu akataja dhif ya idadi maalum, na ufika mahala Mwenyezi Mungu akawa ameiweka mutlaqan bila qaid, falahu adhafan kathira, anamlipa malipo yaliyokuwa mengi. Sikiliza hatari ya aya inayokuja. Sikiliza ishilizo la aya linayokuja. Wallahu yaqbidu wa yabsutu. Angalia mkono wangu ulivyo.
Wallahu yakbidu wa yabsutu, wallahu yakbidu wa yabsutu. Anatoa tahadhari Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wazito kuchangia fi sabilillahi account. Hicho alichokupa Mwenyezi Mungu, wallahu yakbidu, Mwenyezi Mungu huwa anazuia, wa yabsutu, na anaachia riziki. Amekupa sasa hivi Mwenyezi Mungu kakupa mtihani, unatoa, unachangia maeneo yake. Mungu kanuni yake yakbidu wa yabsutu, anakamata kwa wale wasiotoa, wayabsutu, na anakunjua kwa wale wanaotoa. Sallu ala Muhammad. Muislamu, unaposikia tangazo la hamasiko la fi sabilillahi account kuchangia harakati za Uislamu, hatuwezi tukaizihesabu harakati ambazo zinatakiwa zipitie kupitia mfuko wa fi sabilillahi account. Huu ni mfuko ambalo ni general, unaingia ndani yake mambo yote. Ndugu Waislamu, twende Madina tumzuru Mtume Muhammad, tumsalimu Mtume Muhammad. Ya Rasulullah, zawadi gani uliotuachia kuhusu kuchangia fi sabilillahi accounts? Faida gani anaipata mtu mwenye kuchangia fi sabilillahi account? Ruya alhadith an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi ambayo ameileta bingwa wa kwanza duniani katika masahaba wa upokezi wa hadithi nyingi za Mtume Abu Huraira, anatusimulia kwamba Mtume, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani, amesema ma min yaumin yusbihu alibadu fihi, hakuna siku yoyote wanaopambazukiwa na asubuhi waja katika siku hiyo, illa malakani yanzilan, isipokuwa malaika wawili wanaamka. Hata leo hii tumeamka asubuhi, malaika wawili wameamka pamoja na sisi. Fayaqulu ahaduhuma, anasema mmoja kati ya wale malaika wawili, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Mwenyezi Mungu mpe anayechangia fi sabilillahi akaunti ziada, mpe ziada. Malaika wawili every day, yaumian, kila siku ukiamka na wao wako pamoja na wewe. Kazi yao ni nini? Bili tu. Unapotoa huyu mmoja anamuomba Mwenyezi Mungu dua, anaomba malaika, na dua ya malaika la turaddu, hairudishwi. Allahumma a'ti munfiqan khalafa, e Mola wa haki, mpe anayetoa ziada, mpe ziada. Wa a'ti mumsikan talafa, na mpe yule anayezuia kuchangia fi sabilillahi account uharibifu. Sallu ala Muhammad. Unachukua mzigo unaanza kukwama pale bandarini, unachukua mwaka mzima haujatoka bandarini, vikwazo vingi. Unauleta Kariakoo, umekumbwa na nuksi nyingi. Unauleta mzigo unafika Chalinze unaharibika. Kumbe ni dua ambayo malaika wanakulani, Allahumma a'ti mumsikan talafa, Mwenyezi Mungu muharibie yule asiyetoa katika fi sabilillah account. Sallu ala Muhammad. Huu ni mfuko mama, ni mfuko ambao unaangalia kero za Waislamu. Tuna Waislamu wangapi wamekosa mawakili wa kuwatetea, wako mahakamani? Tuna Waislamu wangapi wamefungwa? Tuna ndugu zetu wangapi wako hospitalini? Mwenyezi Mungu awabariki kundi hili la JAI, kazi wanayofanya hawa kuhudumia wagonjwa. Kundi hili la JAI, mfuko wa fi sabilillahi akaunti, moja ya kazi zake ni kusaidia mambo kama hayo. Kuna watu wamelazwa katika hospitali mbalimbali Tanzania, hawawajui ndugu zao, hawafahamu watu wa kuwasaidia, lakini mfuko wa fi sabilillahi akaunti ukiwepo, hao wote wanaohudumiwa. Sallu ala Muhammad. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye kuwa ni miongoni mwa ambao wanaochangia mfuko wa fi sabilillahi account, atufanye miongoni mwa wale ambao tunapochangia mfuko huo tunazidishiwa maradufu, na atunusuru na ile dua mbaya ya malaika ya kututaka kuharibikiwa mambo yetu na biashara zetu.
Wallahu tabaraka wa taala yaqulu biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al-ayati adh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Mfuko wa fi sabilillahi account na faida zake. Kwamba huu mfuko ndio mfuko ambao tatuzi zote, problems zote, changamoto zote, kero zote za ummatul islamia zinatakiwa zitatuliwe kupitia mfuko wa fi sabilillahi account. Jambo lolote linalokuja, jambo lolote linalokuja, na hakuna watu wanaopokea kero za umma kama wale viongozi wenu mliowaweka mbele. Swalla ala Muhammad. Na ndio maana aya ilipokuja iliwaagiza wale viongozi, khudh min amwalihim sadaqa, chukueni katika mali zao sadaka. Wanaambiwa viongozi, maimamu, chukueni zaka, chukueni sadaka, waanzishe vitengo vya kukusanya mali kuingiza katika fi sabilillahi accounts. Anaweza akafatwa imam, kuna tatizo zito, sio siku ya Ijumaa, sio kipindi cha sala, tatizo linatakiwa litatuliwe tit for tat, mubashara, wakati huo huo. Yeye ni kiasi cha kumwandikia muhasibu wa fi sabilillahi account, huyu asaidiwe 500,000, tatizo lake likatatuliwe. Takbir! Hiyo ndio maana fi sabilillahi account. Tulichukua eneo la mwisho linalokamilisha khutba hii ya mfuko wa fi sabilillahi account na faida zake. Eneo moja katika eneo ambalo linatakiwa kuhudumiwa na mfuko huu ni utatuzi wa shida mbalimbali za wagonjwa wenye matatizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a, mwenye kuiua nafsi bila ile nafsi kuua nafsi nyingine au akafanya uharibifu duniani, ni kama vile ameua umma wote duniani. Mwenye kuiua nafsi moja, nafsi ambayo haikutenda dhambi iliyosababisha kuuliwa, dhima anayopata muuaji ni kama vile ameua watu wa ulimwengu mzima. Waman ahyaha, this is my point, hapa ndipo ambapo ninapopakusudia. Waman ahyaha fakaannama ahya nnasa jamia, na mwenye kuisababishia uzima. Waman ahyaha, angalia Mwenyezi Mungu ametumia neno la kwake, amelitumia neno la kwake, sifa ya kwake. Mungu ndio anayetoa uhai. Sisi tuko hapa kwa uhai wa Mungu, lakini amelitumia hilo neno, ametupa sisi. Sallu ala Muhammad. Waman ahyaha, na mwenye kuisababishia nafsi ikapata uhai ikaendelea kusurvive, fakaannama ahya nnasa jamia, ni kana kwamba amewafanya hai watu wote duniani. Leo mgonjwa aliyoko Kairuki Hospital, aliyoko Muhimbili Hospital, amekosa damu, ukaenda kumtolea damu, ikachukuliwa pesa ya fi sabilillahi account, ikanunuliwa damu. Wale waliochangia mfuko ule ni kama vile wamewafanya hai watu wa ulimwengu mzima. Sallu ala Muhammad. Qur'ani imekuwa muujiza ni kwa sababu kila sekunde inapotafsiriwa unaiona kama mpya. Ndiyo maana Qur'ani ikawa muujizatun khalida, muujiza wa milele. Wa man ahyaha, na mwenye kuisababishia uhai nafsi ambayo ilikuwa iondoke kwa kukosa 500,000, milioni 1 ya kufanyiwa mtu upasuaji wa tezi dume. Kama angekosa kusaidiwa angekufa, Leo zikachukuliwa pesa za fi sabilillahi account, basi maana yake ni kama vile kupitia mtu mmoja, kama vile tumewaweka hai watu wote duniani. Faida hii Muislamu inatakiwa ibakie kwenye memorandum yake kichwani. Unaposikia ndugu zetu wanahamasisha twendeni tukatoe damu, ile damu ikamfaa mtu ambaye alishakuwa na damu tatu. Unasikia mtu ana damu tatu, ana damu mbili, maana yake huo wakati wowote tutasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini wewe ukatoa damu yako ukasababisha uhai wake uendelee. Mwenyezi Mungu anasema fakaannama ahya nnasa jamia, kana kwamba huyo mtu amewafanya hai watu wote duniani. Fi sabilillahi account. Hatuna sababu Waislamu kuwa wanyonge na mifuko ambayo Mwenyezi Mungu ametuelekeza kwamba tukidumisha mifuko hiyo, tukiichangia mifuko hiyo, maendeleo ya umma wa Kiislamu, kero tatuzi mbalimbali za umma wa Kiislamu zitatatulika, zitaondoleka. Wanafunzi wangapi wamerudishwa schools kwa sababu ya fee ya ada? Wanafunzi wangapi ambao ni wanasayansi wa Kiislamu wamerudishwa vyuo vikuu kwa sababu ya ada? Wakati Mungu ametutangazia jamani, huu mfuko ukiwa umejaa salio lake, kero zote, shida zote, harakati zote za Uislamu zitatatuliwa fi sabilillahi accounts. Madha nantadhiru baada hadha? Nini tunasubiri baada ya haya? Hal nantadhiru almauta? Tunasubiri kufa? Tunasubiri kufa? Tufe wakati tumeshatoa fi sabilillahi accounts. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul mautu, enyi mlioamini toweni sehemu tulizowapa kuchangia fi sabilillahi account, min qabli an yatiya ahadakumul maut, kabla mmoja wenu hajafikwa na dalili za kufa, zile alama za kufa mmoja wenu kabla hazijamfika. Unamuuguza mgonjwa, unamuona chozi linamtoka, unampangusa machozi, yule halii kwa kutoka roho, analia kwa kumuomba Mwenyezi Mungu maneno haya yaliyokuwa mbele. Fayaqul, anasema yule ambaye yupo katika alama dalili za kufa, rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin, ewe Mwenyezi Mungu, lau unipe mimi vijisekunde vichache tu ili nikachangie mfuko wa fi sabilillah, sio jambo lingine. Swalla ala Muhammad. Anasema huyu aliyokuwa katika safari yake dalili za mwisho za kufa zishamjia, anamuomba Mwenyezi Mungu, nicheleweshe kidogo roho yangu isitoke ili nikatoe katika fi sabilillahi account, wa akum minas salihin, na mimi niwe katika wenye kutenda mema. Walan, ameianza kwa lan allati tufidu ta'bid, imekuja kwa lan. Walan yuakhira Allahu nafsa, Mwenyezi Mungu haicheleweshi nafsi yoyote. Idha jaa ajaluha, unapofika muda wake wa time frame. Uwe Kariakoo, muda wako ukifika utaondoka. Uwe juu ya anga ndani ya ndege ya Airbus, muda wako umefika utaondoka. Uwe Paris, uwe Washington, muda wako ukifika utaondoka. Uwe ndani ya msikitini, na Mwenyezi Mungu atuondoshe katika nyumba za Mwenyezi Mungu, muda ukifika utaondoka. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, huu ndio mfuko mama, huu ndio mfuko mama wa kuchangiwa. Hautakiwi kudoda, hautakiwi kukaa empty muda wote, unatakiwa uwe unaongezewa, uwe unaongezewa, unaratibiwa ili kutatua kero mbalimbali za Uislamu. Amekuja Muislamu, jamani, mimi nina shahada ya masters, nina shahada ya PhD, nimeshaomba kazi mashariki na magharibi sina, naomba mtaji wa 700,000 tu fi sabilillahi ya tanti. Unamfungulia mkataba, unamkopesha Muislamu bila riba, nenda katumie PhD yako kazalishe. Swala ala Muhammad, swala ala Muhammad. Mtume kampa mtu shoka. Kaja mtu kwa mara ya kwanza kaomba, mara ya pili kaomba, mara ya tatu anamwambia ninakupa shoka, nisikuone unarudi hapa isipokuwa na wewe una uwezo wa kuwanunulia mashoka wengine uwape. Na aliporudi karudi na uwezo wa kuwasaidia maskini wengine, kuwasaidia mafakiri wengine. Faida ya fi sabilillahi accounts. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم أصحابي سادات الخلفاء وخص منهم أبات الخلفاء أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن الستة الباقين من العشرة، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واجعل هذا البلد آمنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم نوّر على أهل القبور قبورهم، اللهم تب على التائبين، واغفر ذنوب المذنبين، واشف مرضى المسلمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Hii ni Mtoro TV.